Ave.
Maria.
Mimi naitwa Theresia Chagula. Nasali parokia ya Mtakatifu Marta Mikocheni. Na niko katika jumuiya ya Mtakatifu Monica katika eneo langu hapa. Mimi ni mwanachama wa Rozari Hai kwa muda mrefu sasa. Nilijiunga na utume huu wa Rozari Hai kuanzia mwaka 1997. Katika kipindi hiko nilisoma kwenye kijarida cha Mawaridi ya Sala, nikakuta sehemu ambayo ilisema inayoeleza kwamba ili kuwa jiunga na chama cha Rozari Hai unaweza ukaandika barua katika anwani hii ifuatayo. Kukawa na anwani pale ya Mwanza. Haya, niliposoma nikataka kujua zaidi kuhusu Rozari Hai kwa sababu ilikuwa ndo mara yangu ya kwanza kuiona au kuisikia. Nikaandika barua kuulizia hii Rozari Hai maana yake nini, naomba maelezo. Nikapeleka kwenye sanduku la posta 54 Mwanza kwa ndugu mmoja anaitwa Kuiolecha. Kuna Kuiolecha Cyprian na lingine mmoja baba mwingine mtoto. I think it was Cyprian. Baada ya kupata maelezo akawa ameniletea kadi kisha nisajili kuwa mwanachama. Kadi hapa. Akanitumia kadi kama kisha nisajili kuwa mwanachama. Kwa hiyo ikabidi nipokee hiyo kadi na imetolewa tarehe za kuanza kusali. Kia miaka 40 ya uinjilishaji wa Rozari Hai nchini Tanzania, tuwe na bidii zaidi na zaidi ya kusali, tuwe na bidii zaidi na zaidi ya kumpenda Mama Maria na kushirikiana naye katika sala ya Rozari na katika kufuata njia ya mwanaye mpendwa na sisi pia mpendwa wetu Bwana wetu Yesu Kristo. Katika kufanya hivyo tunajiweka katika hali nzuri ya kimaisha na ya kiroho. Tunajiweka tunapokuwa na jukumu hilo, mambo mengine na yeye pia anatusaidia tusifanye mambo mengine ambayo yatakuwa ni matuta ya kutuwezesha kufika mbinguni. Wengine wanasema, oh, mtafika mmechoka. Lakini ukiwa unasali rozari utafika mbinguni mtu uko fresh wala hujachoka. Kwa hiyo tujitahidi. Katika adhimisho hili la miaka, kuangalia tulikotoka kwa pamoja, kuangalia pamoja tulikotoka, tulipo hivi sasa na huko tunaelekea, tunakwenda namna gani. Ndio ile inaitwa tutembee kisinodi, twende wote pamoja. Kwa hiyo ndugu wapendwa wana Rozari Hai, tuendelee kufanya bidii ya kusali rozari zetu. Tuendelee kufanya bidii zaidi na zaidi ya kuwaomba na wale ambao hawajajiunga nayo wajiunge. Tuwaelekeze kwamba hii ndiyo njia ya kutufikisha mbinguni kiulaini, kwa sababu mama anakulinda. Usifanye kitu kiovu chochote. Unaweza ukajikuta kweli unataka kulala asubuhi usiende kanisani, lakini kuna kitu fulani hivi kinakukataza. Usifikiri kwamba sijui nini au nini. Ni mama yuko pale anatuma malaika wake anambia amka, amka, amka uende kanisani. Kwa hiyo katika miaka 40 tuendelee, na baadaye tutafanya jubilei ya miaka 50, watakao kuwepo mpaka miaka 75 tutaendelea kusali rozari. Ndugu wanautume wa Rozari Hai, katika maisha yetu ya kila siku tunapokwenda kanisani, hata kama tunaenda kuwatembelea ndugu zetu, tuna visakramenti ambavyo tunapaswa tuwe navyo daima, ambavyo vinaashiria. Hivi sasa tuna kitenge chetu hiki hapa cha maadhimisho ya miaka 40 ya Rozari Hai nchini Tanzania. Hiki kitenge tusione aibu kukivaa. Tunapofanya hivyo, tunafanya kama ile amsha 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 amsha, ili watu waone. Mtu akikusimamisha Umweleze rozari hai ni nini, naye hapo anahamasika kujiunga na utume wa rozari hai. Kwa hiyo daima tuwe tayari kutoa maelezo ya kutosha ya kumfanya mtu aelewe rozari hai ni nini. Halafu tuna uniform katika mikutano yetu ni t-shirt ya blue na sketi nyeusi au ya brown. Mgongoni imeandikwa tusali rozari na mambo mengine mengi, ila tukiyaweka yote itakuwa marefu. La msingi sana kwamba tusali rozari ili kuwaongoa wakosefu. Hiyo ndiyo moto wa rozari, rozari hai na rozari zingine zote.